Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Naam.
Sasa tuje katika mada jinsi changamoto ya hasira inavyoharibu ndoa.
Ndiyo.
Mhm.
Ni zipi dalili za mke au mume mwenye hasira?
Yes, ukitaka kujua mumeo au mkeo ana hasira ni dalili hizi. Moja, hachagui la kukuambia popote, atakwambia mke au mume.
Mke au mume
Pengine pana watu, wewe umekaa huko na shoga zako, nyumba chafu kama nini, sitaki ujinga wako. Yule mkeo na mumeo mwite pembeni, mwambie. Au mtu anatoka, bwana wewe, jana hujaniachia, juzi hujaniachia, nakuja huko huko, shoga wote wanasikia. Hapana, hizo ni hasira na si nzuri. Kwa hiyo mtu anakuwa hachagui. Jambo la pili, anakuwa tunasema jambo dogo la kulipotezea tu kama mwenzio, basi mtu analifanya linakuwa kubwa na litahadithiwa kila sehemu. Kuna wanandoa wengine, la tatu, nongwa. Anaweza kuwa na hasira, hasira zake akakununia siku mbili, siku tatu, siku nne. Kama ni baba, wakati mwingine mama akitaka kilimo kile cha umwagiliaji maji hapati huduma hiyo. Hali kadhalika na baba ndio hivyo wananuna hivyo. Lakini wengine hasira zao ili wajisikie wawe kama paka wale. Paka akitaka kuzaa tunadanganyana pita vipembe saba, apate watu vipembe saba, ahadithie hapa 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 hapa. Na wengine unapowakera wanahisi kwamba hujawahi kutenda wema hata siku moja.
wanasahau kila
Dalili hizo za hasira. Na wengine, dalili nyingine za mke au mume mwenye hasira, anakuwa dominant, mjuaji, hana baya, kila siku mkosa mkewe tu, ukimwambia yeye ananuna. Hizo dalili za. Lakini nyingine withdrawal, basi njoo mke wangu tuzungumze. Tuzungumze nini? Nipishe huko. Basi njoo mume wangu sitaki maneno yako, sitaki ujinga, hakadha. Yote hayo tunasema ni dalili ya mke na, lakini mwisho kabisa, na huyu anakuwa kafurutu ada. Wanandoa wengine wanachapa. Kuna wanawake ndugu yangu siku hizi wanapiga kuliko hata matumla. Yaani umefanya wazimu, pigwa bao. Umefanya umerushiwa simu, umevunjwa simu. Tare na wanaume wako wanapiga kabisa, usitakujibiwa mie, kampiga mtu kibao. Sasa hizo zote ni dalili za wanandoa wenye hasira.
Hasira au mume. Sawa, Mwalimu Hassan, tumeelewa hizo dalili. Je, malezi ya mke au mume nayo yanaweza kuchangia tabia ya hasira?
Naam, naam sana, yes.
Mhm. Kivipi? Mhm.
Kuna malezi kwanza yale ya deko. Malezi ya deko maana ni yale malezi mtu tunasema permissive parenting. Yeye anachosema ndani mwao ndio hicho. Mama nataka hichi, sitaki hichi, nataka hichi. Toka yuko mdogo kazoea hivyo.
Eh,
Usifikirie adha ile itamaliza kwa wazazi, itamaliza mpaka kwa mume, itamaliza kwa mke. Ndio wale anachosema yeye ndio hicho hicho.
kuvunja simu, anakuvunjia simu.
Wako watoto tuko wadogo. Hey, mtoto ana hasira huyo, akiamaki anavunja chochote. Mwanangu usiwe hivyo. Kama hujamgomba. Tutakuja kuona katika mada yetu za malezi, mtoto huyu anakuwa na, kwa sababu kuna watu wengine genetically wanazaliwa nazo hizo. Ndio mtu kakasirika, unamuona anatetemeka mtoto. Sasa mzazi maana yake utengeneze mazingira. Vipi? Tutakuja kuelekezana. Kwa hiyo hiyo moja. Lakini kuna malezi ya abusive parenting, malezi ya mabavu. Kitu kidogo bao, kitu kidogo teke, kidogo matusi. Mtoto yule anakuwa na machungu na maumivu katika namna yake yote. Sasa hasira asili yake maana yake binadamu kuwa na maumivu, either physical pain, maumivu ya mwili, au emotional pain, maumivu ya hisia. Na maumivu ya hisia ni maumivu ambayo mtu yanadumu kwa muda mrefu. Kwa kama aliteseka huko, hata bashasha yake inakuwa ukubwani tabu. Kwa kiwango chake cha uvumilivu kimebomolewa toka udogoni huko. Kwa hiyo ukubwani anakuwa chuki, kinyongo, hasira. Ndio kwa malezi hayo yana. Lakini jingine katika eneo ambalo mtoto anakosa stability ni mtoto kutolelewa na baba na mama. Narejea, tunaachana tukiholela huku, lakini katika madhara makubwa anayoyapata mtoto katika maisha yake ni kutolelewa na baba na mama.
ndio.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.